Yes, of course bana, msanii wa muziki kutoka nchini Tanzania Diamond Platnumz ametoa onyo kali kwa wale wote ambao wameanza kummendea mendea binti yake ambaye anaitwa Tiffah, anaishi South Africa kwa mama yake anaitwa Zari the Boss Lady, au sio bana? So Diamond Platnumz ametoa ujumbe mzito sana kwa wale wote ambao wameanza kumendea mendea, wale wote ambao wameanza kumnyemelea binti yake, au sio bana? Sasa ukiangalia sasa hivi the way ambavyo Tiffah na glow hapo zija jinsi ambavyo anakuwa, imekuwa ni ikiwashangaza watu wengi sana, na watu wengi wakiwa wanatoa maoni yao, inakuwaje kwaje anakuwa hivi yani, mbona kama ni juzi tu leo ameshakuwa binti na anaonekana kabisa tayari anafaa. Sasa vijana wengi sasa hivi wamekuwa wakitoa comments kwenye mitandao ya kijamii kupitia peji ya Tiffah na akionyesha jinsi gani ambavyo wanafurahishwa na ukuaji wake, na wengine wanafika mbali zaidi, wanasema kwamba ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Ikumbukwe Diamond Platnumz ametoka na wanawake wengi sana, kwa hiyo ni zamu sasa ya binti yake pia kuweza kupitia yale ambayo walipitia wanawake wengine kupitia baba yake Diamond Platnumz. Kwenye mitandao ya kijamii kupitia kwenye peji ya Tiffah bana, kuna ujumbe ambao mashabiki ni kama wanaudirect hivi kupitia peji yake ya Instagram pale. Ni kwamba maoni yamekuwa ni mengi sana, washikaji wamekuwa wakicomment namna tofauti tofauti wakifurahishwa na ukuaji wa Tiffah Dangote. Mimi nitakusomea baadhi ya comments ambazo washikaji zetu bana wamekuwa wakizidondosha sana kupitia peji ya Tiffah. Huyu anasema nimekuwa jamani, watoto hawa nimeona tokea wapo tumboni mpaka leo wamekuwa, niko hivi hivi, hata gari sina. Huyu anasema huyu binti nikimuona tu namuona bibi yake mtupu, Mama Dangote. Huyu anakwambia binti Nasibu, huyu anakwambia mtoto anakuwa kwenye macho yangu. Huyu anakwambia watoto wanakuwa hawa jamani. Huyu anakwambia Tiffah ameanza kufanana na mama yake. Huyu anakwambia Mondi walai hapo bora uniue tu. Mshikaji anasema Mondi bora uniue tu, lakini atapambana na ataingia kwenye hiyo vita. Huyu anaitwa Muglamu, anakwambia umekuwa sasa emoji za akopa. Lakini huyu anakwambia what if what you are feeding this our big babies because they are growing so fast and us and making us old aunties and uncles, akimaanisha kwamba mama yake Tiffah, kwa maana ya kwamba Zari the Boss Lady, unawarisha nini hawa watoto kwa sababu wanakuwa haraka mno, wanatufanya sisi tuonekane mashangazi na wajomba. Huyu anakwambia niolewe sasa, maana anazeeka huyu mtoto, anazaliwa namuona, niwe serious na mahusiano. Au bana huyu anakwambia huyu mtoto anakuwa anamwangalia hivi hivi jamani. Bana, ukipita baadhi ya comments hapa, kuna washikaji ni kama wameanza kutoa shout zao, na wengine wametamani kuwa na mahusiano na Tiffah, na kuna wengine wanasema kwamba yani itapendeza zaidi wawe na mahusiano na Tiffah, sio bana eh? Lakini maoni yamekuwa ni mengi sana, na wengine wanasema kwamba limeachwa dodo limeenda kuolewa Koloma, my boss lady is real, sio bana eh? Lakini maoni mengine ambayo watu wamezidi kudondosha kwenye peji ya Instagram ni kuhusiana na ambayo yamekuwa akihusiana na Tiffah, kwambia kipenzi msitiri mtoto bado mdogo. Huyo anakwambia maziwa unatoaga wapi miaka 10? Huyo anakwambia tafuta hela tu, Tiffah anazaliwa namuona kabisa leo hii kawa hivi. Huyo anakwambia kakua sasa nije nichumbie. Mshikaji anaitwa Akida Amiri underscore Kasim anakwambia mtoto wa tajiri Tanzania akawa mdada sasa eh. Huyo anakwambia kazaliwa mwaka moja mwanangu, lakini yuko flat hata kifua wazi anatembea. Huyo anakwambia kavae nguo wewe. Aso bana, ni maoni ya washikaji kupitia posti za Tiffah huko Instagram. Sasa alichowahi kukiandika msanii Diamond Platnumz kwenye peji yake ya Instagram siku moja aliwahi kuandika hivi.
Ujumbe ambao of course watu wengi ni kama kuwaweka aware washikaji kuhusiana na wale wote ambao wanamvizia vizia mtoto wake. Sasa kabla ya yote, hapa ni Hospo TV, make sure kuwa una subscribe, una join familia pamoja na sisi ili kuendelea kuzipokea updates zote ambazo tunakuwa tunaziweka mara kwa mara. Lakini pia usiache ku like, usiache ku comment na kuruhusu notification kwenye simu yako ili kuwa kwanza ku updated. Bana, huyo anasema kuna uwaya. Of course ni statement ya kauli ya Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram siku moja alipokuwa akifanya conversation, kwa maana ya kwamba alipokuwa akiongea na Tiffah, aka screenshot ile posti then akaandika kuna waya, kuna socket, alafu kuna transformer. Asa hii ni transformer, yani ukicheza nayo shoti yake hautoisahau. Hapa alitoa onyo kwa washikaji ambao wameanza kusogelea sogelea na kutoa kumtolea mate binti yake, kitu ambacho watu wengi ni kama hawakukichukulia maanani sana, kwa sababu tunajua Diamond Platnumz amekuwa kwenye hizi moments za kudate na washikaji na wanawake tofauti tofauti, na amekuwa akiwachia watoto. Ikumbukwe Diamond Platnumz amepatika mtoto na Hamisa Mobetto ambaye sasa hivi ameolewa na mchezaji wa mpira kutoka kutoka huko of course anaitwa Aziz Ki. Lakini pia Zari the Boss Lady pia alibahatika na watoto wawili ambaye mmoja anaitwa Nillan lakini mwingine anaitwa Tiffah ambaye ndio huyu ambaye anazua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kule pia kwa upande wa Tanasha Donna pia alibahatika mtoto pia, lakini na sehemu zingine tofauti tofauti ambazo pengine sisi hatuzifahamu, lakini tayari mambo yamekuwa tofauti na mambo yamekuwa hot. Lakini hii Diamond of course ameonyesha kutofurahishwa nayo kabisa na the way ambavyo washikaji wameanza kummezea mezea mate na the way ambavyo anakuwa kwenye mitandao ya kijamii, wadau wanashangazwa na wanafurahishwa the way ambavyo Tiffah anakuwa. Wewe mtazamo wako ni upi na maoni yako ni yapi kuhusiana na ukuaji wake? Je, wewe sio miongoni mwa watu ambao wanatamani kuipata nafasi, wanatamani kuipata chance ya kuwa na Tiffah, kwa sababu wanasema ukiwa na tajiri mambo yako yananyoka sana. So vijana wengi sasa hivi wamekuwa wakitamani kuweza kuona hizo moments ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Maoni yamekuwa tofauti sana na miaka ya Tiffah, of course ni miaka 10 tu mpaka sasa, lakini the way ambavyo ana show up kwenye mitandao ya kijamii, the way ambavyo anaonekana kwenye mitandao ya kijamii, jambo limekuwa likiwavutia watu wengi sana na kuweza kutamani pengine kuweza kutoka naye. Mama Dangote pia aliwahi kumshauri Tiffah kuwa karibu na kuwa mbali na mitandao ya kijamii kwa sababu imekuwa ikileta sintofahamu na imekuwa ikileta picha tofauti tofauti. Anaitwa Diamond Platnumz ambaye alitoa kauli hiyo. Je, tunaungana nayo au tukiua kwa upanga unakufa kwa upanga pia? Ni zamu ya yeye sasa kuweza kukimbizana na vijana, kwa sababu the way ambavyo Tiffah anakuwa bana, akifikisha miaka 20 tu tayari mambo yanakuwa tofauti. So wazazi wake ni kama ameanza kushtuka hivi kuhusiana na ukuaji wake, the way ambavyo ana glow. Ikumbukwe hapa katikati Tiffah of course aliweza kushare picha kwenye page yake ya Snapchat akiwa na mwanaume, kitu ambacho kiliwashtua pia washikaji kutoka mitandao ya kijamii, lakini pia wale ambao wamekuwa na maanisha familia yake pia. Diamond Platnumz alishtuka pia. Tiffah of course ya Zari the Boss Lady pia na yeye aliweza kushtushwa na hiyo hali ambayo iliweza kutokea, kitu ambacho kilisababisha sasa aweze hata kuchukua simu yake na kufungia baadhi ya mitandao, kwa maana kwamba atumie call za kawaida tu, yani kupiga simu na kuchati, vitu kama WhatsApp, Instagram, TikTok, Snapchat zifungiwe kabisa kwenye simu yake, kwa sababu aliamini kwamba hii ndio sababu ya yeye kuweza kuingia kwenye mkumbo kama hii hapa, ikifuatiwa kwamba sasa hivi dunia ipo kwenye kiganja. Siku hizi dunia imeharibika sana, kwa hiyo ni rahisi kwa watoto ambao wanakuwa sasa hivi kutokana na the way ambavyo wanakutana na hizo moments.
Kuweza kuharibika kwa urahisi zaidi. Na ishu ya kuweza kumposti mume wake, jambo hili lilimfikia Diamond na aliamuru simu iweze kuchukuliwa, lakini baadaye Tiffah akawa amemind, ameona kama ni adhabu kubwa sana, kwa sababu kwa wenzetu ambao ni wakishua bana, ukichukua simu ni kama vile umechukua kitu kimoja muhimu sana kwa upande wake. Kumbukwe anasoma internet.